Katika kufunga rasmi haya mafunzo ya siku takriban 5. Na kwa kifupi nina mambo kama matano au sita ya kuyaongelea. Kwanza, napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kuupa kipaumbele mafunzo endelevu ya majaji. Nadhani hiyo inaonyesha dira, malengo na maeneo ambayo Mahakama ya Zanzibar inaendelea kuwekeza. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuona umuhimu huo. Pili ni kwamba pia natambua ushiriki wa majaji kamilifu kwenye mafunzo haya. Sio majaji wote duniani wanapenda kufundishwa au kuhudhuria mafunzo. Majaji kwenye nchi na majaji wa kimataifa. Mimi mwaka jana na mwaka juzi nilikuwa kwenye jopo la watu 8 ambayo tulifanyia tathmini Mahakama ya Jinai ya Kimataifa ya Hague, performance review, na tukawa hakiki, tukawa interview majaji 28, na majaji wapya kule wakenda Hague pia wanafanya mafunzo, lakini wao waligoma kuyaita mafunzo, na sisi majaji hatufundishwi. Kwa hiyo wao mafunzo kama haya baada ya kuyaita training au workshop au seminars, sisi tunachokubali labda uyaite judicial retreat. Kwa hiyo lakini hapa nadhani ushirikiano ni mkubwa, na nadhani pia maadili yetu yanatuambia kwamba kila jaji lazima ajiendeleze kitaaluma, kila hakimu, kila judicial officer lazima ajiendeleze kitaaluma. Kwa nashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa wa majaji ambao umedhihirisha, kwa kusema kweli umerahisisha kwa maendelezo. Lakini cha tatu, nataka pia kuipongeza shule yetu ya sheria kwa kudesign program ambayo inalenga mahitaji ya majaji wapya na wale ambao tunaendelea kazini. Na requirement haswa za mafunzo kama ya majaji ni kwanza lazima iwe imeshonwa, tailor made. Imeshonwa kadri ya mahitaji ya majaji wenyewe. Hivi ndio ilivyo programu yetu hapa. Pili ni kwa mafunzo ni majaji kuwapa uzoefu majaji wengine, judge to judge. Judge to judge, ambayo pia lengo hilo limefikiwa. Kwa hiyo kwa kusema kweli nashukuru sana shule kwa kudesign kitu ambacho kimeifanya hii warsha, hii workshop, hii retreat kuwa na msisimko mkubwa. Jambo la nne, napenda sana kuwashukuru washiriki wetu Tanzania Human Rights Defenders Coalition kiongozwa na ndugu Onesmo Olengurumwa. Yeye kama anashirikiana na anaendelea kushirikiana na Mahakama ya Zanzibar, na nadhani huko mbele pia ushirikiano huo utaendelea. Kwa hiyo napenda pia kushukuru. Lakini la tano pia ni lazima niwashukuru wawekezaji, wawezeshaji. Nadhani wawezeshaji hawa hawana haja ya uhakiki, wote ni wazoefu, wote mara nyingi wapo na wanasaidia kweli shule ya sheria kule Ija, lakini pia mafunzo mengi tu ya majaji wote wazoefu. Kwa hiyo nadhani wametusaidia kuchangamsha bongo wakati huu. Lakini la sita ni kwamba katika baada ya kusikiliza mijadala hapa ni kwamba Kwa maoni yangu mafunzo haya yamekidhi matarajio ya kila mmoja. Matarajio ya kila mmoja, kila mmoja akaweza kupata moja au mbili, lakini kama ninavyosema, jambo kubwa tu ni ile hamu na nia ya jaji, kila jaji kujiendeleza kwenye shughuli zake. Lakini nimalizie pia ni kwamba kuna mategemeo makubwa kwamba jaji wa rufani, jaji wa mahakama kuu atakuwa mfano wa kuigwa kwa mahakama za chini. Kwa hiyo nadhani hilo ni jambo ambalo mnalo, mnaendelea nalo, tunatakia kila laheri kwenye hivyo. Lakini pia jingine lile imani ya Wazanzibari na Watanzania kwenye mahakama kuu ya Zanzibar, nadhani hilo nazidi kuongezeka, na nyinyi sasa hivi kwa wingi wenu, kwa uzoefu wenu, mmetoka sehemu mbalimbali, lakini kwa uzoefu ambao mmeonyesha, kusema kweli itasaidia sana kuongeza imani zaidi kwa Wazanzibari na Watanzania kwenye mahakama kuu ya Zanzibar, iwe mahakama thabiti, mahakama yenye nguvu, iende kuweza kulinda haki za binadamu na utawala bora. Kwa hiyo kwa hayo machache nawashukuru tena sana, nakutakia kila mmoja wetu kila la heri. Lakini kikubwa kama tulivyosema wiki hii kwa hii ni collegiality, undugu wa majaji pamoja. Undugu wa majaji pamoja tuweke mbele, tuweze kwa kweli kufanya kazi pamoja. Lakini pia naomba tu kumalizia ni kwamba ile dira ya Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar na nyinyi mwenzenu, kwa hiyo kuna mategemeo makubwa ya huu ushirikiano ili kuwa na mahakama yenye nguvu, mahakama ambayo kama katiba inavyosema yenye kutenda haki sawa na kwa wakati.
Napenda kutoa shukurani za kipekee kwa Jaji Mkuu Mstaafu wa Tanzania, Jaji Othman Chande, kwa kuacha shughuli nyingi alizokuwa nazo, nyingine ndo amepewa hivi karibuni, lakini zote ameziacha, ameona aje kuungana na sisi. Kwa kweli Mheshimiwa Jaji Chande nakushukuru sana kwa sababu baada ya kukabidhiwa hili gurudumu, basi wewe ndo katika watu wa mwanzo kabisa kunipa njia kwamba Mheshimiwa hongera, lakini fanya hiki na hiki na hiki na hiki. Mheshimiwa nakushukuru sana. Mheshimiwa Jaji Mbarouk hali kadhalika ni katika watu wa mwanzo kabisa. Na nikupeni siri, nikitaka kuzungumza naye mimi namfuata shambani kwake. Ananipa mikakati na mambo mazuri mazuri ya kufanya, na haya tunayofanya yote ni kwa sababu yake Mheshimiwa Jaji Mbarouk. Nimefarajika sana, nimekosa ile pati ya diplomasia, nilikuwa na hamu nayo sana, kwa sababu yale mambo ambayo kama majaji tunatakiwa tuwe nayo, najua nilipoondoka nyuma yangu yalielezwa. Sasa tunatakiwa tuwe kama, manake sisi sasa hivi ni watu wa hali ya juu, tuwe kama ili tulivyosomeshwa hapa, tusijaze mavyakula kwenye sahani na mambo mengine. Mheshimiwa Jaji Mshibe amenihadisia pale yaliyosomeshwa. Kwa hiyo masomo yote tumefahamu vizuri, likiwemo na hili la diplomasia. Pamoja na haya, narudisha shukurani tena kwa kituo cha THRDC kwa kutufadhili na kuwa karibu nasi sana mahakama katika kufanikisha haya yote sana. Kaka Onesmo, tunakushukuru sana na tunakuomba uendelee kutusaidia mahakama kupitia kituo chako